Alafu baada ya hapo tutasoma Yeremia 33:3, tutamalizia na Mwanzo 26 mstari wa 24. Kuna mambo nataka nielekeze hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema na kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwapo kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walimwadhimisha. Namba 14. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Namba 15. Hata ikawa katika njia kuu utoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Namba 16. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na mapepo wachafu, nao wote wakaponywa. Sema nao wote wakaponywa. Sema nao wote wakaponywa. Hebu turudi hapa kwenye Yeremia 33:3. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma maandiko, Biblia inasema Yesu wakati anapita alikuwa amejiandaa katika nguvu ya uponyaji. Na Mafarisayo na Masadukayo, wale ambao walikuwa waamini, wakaona zile ishara zikifanyika na mitume. Walipoona ishara, Biblia inasema wakaleta wagonjwa wao wakawaweka sokoni. Ingawa tu Biblia inasema kivuli cha Petro kitakapopita sasa kimguse angalau mgonjwa mmoja aweze kupona. Biblia inasema alafu wamshangilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulifanya deliverance mahali hapa na tukaona watu wameshuhudia kwamba wamepona. Ilipasa tushangilie sana. Kwa nini? Mungu amefanya kwa mikono ya Petro, ingawa kivuli chake kilikuwa kinahangaika na kupita, kimeponya angalau wale wachache, na wengine wamepata unafuu. Kwa sababu kuna unafuu pia wa maombi na kuna kupona kabisa. Kuna kuombewa kwa mara moja alafu ukapata nafuu, ukarudia kwa mara nyingine ukapokea nguvu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakafanya kwa mikono ya kina Petro na kina Paulo miujiza hiyo mingi mikubwa, na wengine walikuwa hawapati hizi habari, wakapata hizo habari, wakaleta wagonjwa wao wakawalaza barabarani wakiwa na imani, wenye imani. Na ukisoma Yeremia 33:3, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Yale mambo sasa yanakuja kujibiwa kwenye kitabu cha Agano la Kale. Kumbuka hapo Agano Jipya, kumbuka hapo ni Agano la Kale. Tunazungumza kwa habari ya Agano Jipya. Mambo haya yalitendeka katika kitabu cha Agano la Kale, sasa tunayaona katika kizazi cha karne ya 21. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi mbalimbali wananyoosha mikono na wengine wanapokea uponyaji. Kwa mfano, ukiangalia katika YouTube kuna mahali niliwaambia watu wasimame pale. Nikasema mimi napitisha mikono yangu kwanza nguvu iingie, alafu nirudi mara ya pili. Angalia mwanadamu alivyo muongo. Ile nimeanza tu namna hii nguvu ikaenda hapo hapo. Kwa hiyo ya mwanadamu ni ya mwanadamu na ya Mungu ni ya Mungu. Kwanza niliangalia kama mwanadamu, Lakini Mungu akafanya yeye kama akanitofautisha, akaniambia Furaha, mimi ni Mungu, wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe makini, na wakati mtumishi anahudumia kuwa makini. Usisikilize njaa wala usimsikilize jirani yako, sababu wakati huo unahitaji kumsikiliza Mungu ndani ya mtu aliyosimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Na sio kila madhabahu inaweza ikajibu mambo yako. Sio kila madhabahu. Sio. Kila mtu ana ukoo na madhabahu ambayo anasimamia. Na kila mtu ana wingu lake katika madhabahu anayosimamia. Ndio maana nilisema Jumapili nikasema wale ambao wamedumu kwa miaka yote maana yake wana neema ya Mungu na wana imani na huduma hii. Ndio maana wapo mpaka leo. Na majina yao huko mbinguni yamechorwa, kila wakiingia na tiki. Si unaona mtu akikutumia message kwenye WhatsApp, si ndio? Ila kama amefungua kule inakuonyesha, kama hajafungua inakuonyesha bado. Kwa hiyo kila unapokuja maana yake umeandika siku. Kama mtu ambaye anaenda kufanya kibarua, usipoenda kwenye kibarua maana yake hautalipwa. Lakini mwajiriwa asipoenda atatoa sababu, atalipwa. Na ikiwezekana watamuongezea zaidi. Sasa sikiliza, madhabahu zimetofautiana. Ingawaje kulikuwa kuna Paulo, kulikuwa kuna Petro na wengine wengi, lakini katika wote hawakuwa na upako sawa. Kila mtu alikuwa na cha kwake ambacho anamzidi mwenzake au amepungua kwa mwenzake. Na ndio maana wazazi wakizaa watoto, mtoto hata akiwa na mvi akija kwako bado ni mtoto kwako. Hata akizeeka mpaka akaenda namna hii kama mzee Ibrahim, maana yake kama mzee nani, Yohana. Yohana alizeeka mpaka analetwa mbele ya madhabahu. Anasema yuko wapi gari rafiki yangu? Ameletwa ili aweze kuhudumia watu kwa njia ya kusema maneno, amechoka. Sasa nguvu ya Mungu ina tofauti. Mzazi kama mzazi anapozaa watoto, hata wakiota mvi, hata meno ikitokea hivi, wakifika kwa mzazi lazima wale saluti mbele ya mzazi. Tuko sawa? Tunaelewana? Kwa kila mtu ana renki yake tofauti tofauti. Katika hao watumishi wako hivi, wako hivi, wako hivi. Nikawaambia kwamba nabii kama nabii kazi yake ni kuelekeza.